Mtazamaji wa S500 TV, tupo na ALLY YANGA. Sijui siku hizi wanamuita Ali Aluminium. Mtaalamu. Bwana Ali, mambo vipi?
Fresh kama kawa.
Shwari. Mambo anasemaje?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Siku bwana, mambo ni mengi.
Siku nyingi sana ndugu yangu Baraka, siku nyingi sana.
Siku nyingi sana.
Hatujaonana na tunaonana lakini hatujafanya interview. Unajua katika mtu ambaye wa kwanza kunioji kwenye maisha yangu ya Yanga, ni wewe. Yaani ni wewe. Kwa sababu nakumbuka mpaka interview ushanioji kipindi kile tuko Manungu kule tunacheza na Mtibwa, ya tukarudi Benjamin Mkapa kipindi kile. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwanza ulikuwa ukati tamaa na mimi, yani kila nilipo unanifuata, tunaua hivyo yani mpaka leo. Yani nimehama Temeke, tumeua sana, sasa hivi umenifuata Madale, nimehamia Madale na wewe umenifuata tena. Aisee, unapambana sana, Mungu akuendelee kukuweka.
Au sio? Bwana Ali, kipindi kile bwana naona Benjamin Mkapa ulikuwa unaingia na jezi moja umeweka begani. Jezi moja umevaa.
Aisee, unajua
Ulikuwa unatisha sema hujavaa jezi anazo ngapi huyu? Jezi moja begani, jezi moja umevaa.
Je, unajua hizi jezi, yani hizi jezi bila kugawagawa. Mimi niko na jezi hata zinafika hata 50, si 70.
Au sio?
Sema kuna ile kwamba unakutana sometimes na mashabiki au marafiki, ndugu, unajua kwenye ile kugawagawa ndio hivyo, lakini kama zingekuwa sigawi hivi. Jezi kwa sababu mimi natembea na jezi hata hapa kwenye ofisini ipo jezi ninazo. Yaani siwezi kukosa jezi ya Yanga hata kama sijavaa, ila jezi naweza kawa nikaonayo kwenye begi au sehemu nimeiweka.
Sawa. Bwana Yanga Afrika. Kuna maisha nje ya Yanga Afrika. Watu tunapiga kelele Yanga yangu, Yanga Yanga yangu, sijui nini. Sitaki niwataje watu. Wanapiga kelele kwenye vipaza nini, lakini kuna maisha nje ya Yanga Afrika. Je, Yanga Afrika inaweza kukupa maisha? Wewe umekaa pale Yanga Afrika kama shabiki, umeenda kwa mambo ya influencer. Unaweza Yanga Afrika inaweza kukupa maisha? Kwa ufuatiliaji wako ulivyokaa Yanga Afrika pale.
Yeah. Ya, inaweza kukupa maisha, lakini unajua kwenye aso za maisha kila mmoja na njia zake za kupita. Ushanielewa? Unaweza kila mmoja na njia zake za kupita.
Kwenye aso za maisha?
Yaani sehemu zingine unaweza ukawepo ikawa kama daraja la wewe kupita, kwa sababu muda mwingine tunahangaika kutafuta connection na watu. Ushanielewa? Kwa hiyo maisha ya kushabikia mpira, wapo ambao wanafaidika na wapo ambao hawafaidiki na maisha ya mpira.
We, hebu nipe mfano wa washabiki ambao Yanga Afrika kafaidika na mambo haya ya influencer kupitia mpira.
Kwa hivyo iko hivyo kwa sababu gani? Unajua kwanza kuna kujiongeza. Unaweza ukawa shabiki hujajiongeza huwezi kufaidika na chochote. Sasa kwenye kujiongeza hapa kuna namna ya kujiongeza. Unaweza ukaenda tu ai sisi mabingwa, mwisho wa siku urudi nyumbani kulala, wewe huwezi kufanikiwa chochote. Kwa hiyo kuna namna ya kujiongeza, lazima utumie.
Wewe unaweza ukawa unapiga kelele.
Unapiga kelele kwa sababu gani? Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi hapa binafsi. Umeona, mimi hapa binafsi na Mudi My Element. Na nadhani unamjua.
Nampata.
Rafiki yangu sana.
Ndio.
Sisi tulikuwa tunaenda mkoani kushabikia mpira. Yaani tunatoka hapa hatuna nauli. Yaani sisi tunajua namna ya kufika. Yaani hatuna ile kwamba budget, kwa sababu unajua kuna maisha ambayo una budget kwamba leo unaenda kwenye game.
Mnatoka hapa hamna nauli.
Yaani hatuna nauli, hatuna viingilio. Yaani tunaenda kwa sababu tu yale ya mapenzi. Kwa hiyo swala la kwenda kwenda kuangalia uwanjani sijui viingilio, tunajipa moyo kwamba tutaenda kujua huko huko. Ushaona hayo maisha?
We, hiyo afu ilikuwa sio nyinyi tu, wako wengi tu.
Wewe tupo wengi. Kwa hiyo tunatoka hapa hatujui tunaenda na gari gani, ila sisi lengo tufike. Kwa hiyo sasa hebu imagine, yani vuta picha kwamba nitakiwa tuende labda Tanga. Ushanielewa? Kule Tanga kuna gharama, kuna manini, kuna kuna ile kulala, Pa kufikia, sijui nini nini, vitu kibao.
Kazi. Pa kufikia.
Yani kila kitu unachokijua wewe ni pesa. Na ukishafika mkoani watu wanajua kabisa kwamba umekuja kule kwamba umeshajipanga. Hata wale watu ambao unatoka nao kwenye gari kwenda nao kule wanajua wewe tayari ushajipanga. Ushanielewa? 10,000 ya kulala huwezi kushindwa. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba kuna maisha mengine tofauti na mpira. Na umo kwenye ushabiki umo ndio nakuja hapo kwenye hiyo engo yako ambayo umeniulizia wewe. Inaweza ukajiongeza pia ukafanya biashara cha kwanza. Unaweza ukachukua hata mavuvuzela hapo hapo ukauza ukapata hela. Lakini watu wengi hawawezi kufanya hivyo. Kwa sababu gani? Utakuta labda jina lako kubwa, kwa hiyo unasema mimi nitembee na mavuvuzela siwezi. Unajua kuna hiyo kitu. Ndio maana unakuta sasa hivi asilimia kubwa wengi wamejiongeza kwenye jezi. Unakuta Last Born anauza jezi, umeona, Godi Yanga naye anauza jezi, Baba Yanga naye anauza jezi. Kwa hiyo kuna namna watu wanauza jezi, kuna namna ya kujiongeza, lakini mimi nakuhakikishia kuna watu wanafuata mkumbo kwa sababu ya mapenzi.
Mtaalamu wa Simba.
Yaani mimi na mapenzi na ya, unaumia mzee wangu, kwa sababu unajua yani ili ukave, yani Uendane na mfumo kwamba bwana una bajeti ya kwenda na kurudi, labda nyuma usiwe na familia.
Mapenzi. Lakini moyoni wanaumia na
Yani familia yako, yani Yani kwanza ni short, kwanza bajeti inakuwa kubwa.
Wewe unaishi mwenyewe.
Bajeti inakuwa kubwa kwa sababu asilimia kubwa watu wengi wanahisi kwamba sisi mashabiki wa Yanga au mashabiki ambao tunasafiri mkoani tunalipwa. Hiko ndo kitu cha kwanza ambacho kinasababishia sisi muda mwingine tukose connection na watu. Kwamba wale unaona kila siku anashinda pale Jangwani yupo na Ally Kamwe, yule analipwa yule. Umeona tayari na maana mimi kuna kitu tayari ushanipunguzia tayari. Kwa hiyo hata kama kuna mtu nimeenda kule mkoani shabiki yangu anataka kuniokotesha, akishasikia yale maneno kwamba mimi naokota kwa Ally Kamwe, sijui naokota kwa sababu tupo karibu na engineer, ana maana yeye tayari pale hawezi kuniokotesha kitu chochote.
Engineer.
Ushanielewa? Lakini hakuna shabiki ambaye analipwa.
Sawa. Mimi nataka kwenye engo pale ulipoishia unasema kwamba mnaenda mkoani una chochote. Hivi na maisha yalikuwa unamudu vipi mpaka unarudi? Mlikuwa mnaweza vipi?
Tushalala sana kwenye gari mwanangu, amini hivyo. Kwenye magari tushalala sana. Uongo zambi mwanangu.
Yaani na sio mmoja.
Yaani
Sio watu mmoja, sio watu wawili.
wengine tu hivyo tu huwezi kuwataja, lakini najua. Yaani kuna maisha yale lili kabisa kwamba mimi naweza nikasema kwamba mimi na mwanangu Mudi Yanga tushalala sana kwenye gari. Ni kitu cha kawaida na sio kitu cha kuficha kwa sababu Tulikuwa tunafanya vile kwa mapenzi, tunaenda tuna mia kipande na tunaenda na tunarudi na tunafurahia kwa sababu tunaenda kwa sababu ya mpira na kwa sababu ya Yanga.
Ajili ya Yanga.
Ushanielewa? Lakini sasa hivi tayari kwamba maelementi mwenzangu tayari naye ana jina na mimi nina jina, kila mmoja na namna anavyojiongeza. Yeye mwenyewe akienda pale akishangilia, akipiga piga kelele jukwani, akipata 200 300, yani ndio jinsi maisha yalivyo. Lakini sio kwamba unaenda kwamba kushabikia mpira upate pesa, hiyo kitu hamna hiyo.
Hakuna.
Hiyo hamna. Hiyo hamna. Yaani wewe unaenda kushabikia mpira unarudi, labda itokee baadhi ya viongozi kweli wana moyo
kusaidia.
Sasa kwenye huo moyo wa kutoa usitegemee kwamba nimepewa mimi labda 50,000 alafu kuna mwingine na wewe tumetoka wote mkoa tumeenda kule nawe nitakupa au sikupi. Yaani kuna hiyo kitu hiyo kwamba kuna ile lo kwamba umesaidiwa wewe kama wewe. Kwa hiyo kuja kuniangalia mimi kidogo inakuwa changamoto, ni ngumu sana. Japo mimi naamini kwamba wapo viongozi ambao wana moyo wa kuwasupport mashabiki. Ushanielewa? Na ndio maana na lengo la kuanzisha influencer kwamba tujitengenezee sisi kwanza engagement, nini mnaita nini engagement sijui nini masuala
Engagement.
Kwamba unapo Kwa utakuwa na ile fan engagement kwamba kuna watu wanaoangalia na mnaweza kupata pia matangazo.
Fan engagement.
Lakini kuna namna ambavyo watu walishindwa tulishindwa sijui kuelewa lengo la influencer sijui ni nini, hapo ndo sijajua. Lakini lengo lilikuwa kwamba kusupport club na pia wale watu wetu wa nyuma wanaotuangalia pia wanaweza kutupatia labda matangazo. Umeona? Ndio kitu ambacho kilikuwa kinatakiwa kikubwa. Ndio maana unakuta influencer sasa hivi mpaka sasa hivi ipo, lakini haina ukubwa wa kivile kama kipindi inaanza. Kipindi inaanza ilikuwa ya moto.
Bwana, hii juzi kuna mtu mmoja anaitwa Mume Official. Unamjua wewe? Juzi bwana chozi lilimtoka kuhusiana na Yanga Afrika. Anasema bwana anamwangalia mtu kama Jayrutty, anachukua mashabiki wa Simba anawapa tenda jezi, wanaenda kuuza mikoani. Lakini ni tofauti kwa GSM. Yeye kidogo so ni tofauti na Jayrutty ama alichokifanya. Juzi bwana Official Mume alilia. Wewe uliona?
Alafu mtu mzima akidondosha machozi kama vile kidogo nayo na kwa ukamu lazima tu.
Wewe ulikuwepo Yanga pale, influencer ALLY YANGA. Watu wa hamasa.
Mimi mpaka leo ni influencer kwa sababu gani? Mimi nina group langu ambalo lina wanachama na mashabiki wa Yanga ni wengi sana, na bado naendelea kuhamasisha kwa sababu lengo la influencer ni kuhamasisha watu wajiunge kwanza na klabu kwa lengo la kuchukua kadi na kulipia kadi za wanachama. Cha kwanza ndo, yani ndo first kabisa, yani ndo kitu cha kwanza cha influence, kusapoti yale yanayohitajika na harakati zote bwana, leo mechi sehemu fulani, kuwaongelea vizuri viongozi wetu, mkocha hata kama akiwa mbovu, yani wewe unajua zile takiwa umpambe kwa sababu lengo kuvutia watu waendelee kulipia kadi za wanachama. Kwa hiyo hapo kwenye Mume kulia, unajua mimi napata ukakasi kidogo kwa sababu gani? Unajua huyo Silva naye kashawahi kupata support ya viongozi. Sasa anakuja analia kama vile hadharani kidogo, sometimes unaweza kawa au kamu, unajua. Alafu usitake Kitu ambacho anachokifanya Jayrutty na GSM naye afanye hivyo hivyo ni kitu ambacho tofauti, kwa sababu kila mmoja na falsafa yake ambayo amekuja kuwekeza kwenye hivi vilabu. Yaani usitaki kwa sababu yule wanazunguka na lile ilizi, basi na sisi tumwambie GSM anunue tena ilizi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kila mmoja na namna yake na miondoko yake ya kufanya apate pesa au auze jezi zake. Kwa hiyo sasa ukisema sasa hivi GSM atupatie jezi tuanze kuzunguka mkoani, Last Born atakufa njaa.
Wote mpewe jezi.
Wote tupewe jezi tuanze kuzunguka. Kuna watu watakufa Sababu gani unajua?
Hawezi kupenda.
Tayari sisi ndo mfumo wetu huko hivyo kwamba sisi jezi zikishatoka wewe mwenyewe unaona kabisa jezi zikitoka tu watu wote tunaenda Jangwani pale. Umeona? Japo yeye engo yake ilikuwa mzuri kwa lengo la kusupply jezi mikoani. Point yake yeye ilikuwa mzuri, lakini sasa hatutaki kufanya kwa sababu fulani kafanya. Sisi hiyo kitu hatutaki. Kwa hiyo yeye alikuwa na pointi zake za msingi na ndio maana unakuta amefanya ile jambo limeondoka sana. Umeona? Kwa hiyo kwa viongozi najua kama wamelipokea kwa namna ya kunani, wao ndio wenyewe ndio wanajua, kwa sababu sisi ni influencer, tupo kwa ajili ya kusupport timu yetu na kuhakikisha kwamba tunafanya vile viongozi ambavyo wanataka, lakini lengo kubwa mama ni kusupport tu wenzetu, kuendelea kuwapa motivation kwamba waendelee kujisajili na wanachama, walipie kadi zao za wanachama. Kama mechi ya hamasa bwana, twende bwana tukajitolee, kwa sababu mechi kibao sisi tunaenda kujitolea, tunafanya hamasa, tunazunguka Dar es Salaam mzima. Kuna kipindi sisi tulikuwa tunaambiwa hatuna kazi. Wale wanashinda pale klabuni, wale hawana kazi za kufanya wale. Ushaelewa? Kwa hiyo si mashabiki, hata nyinyi pia waandishi wa habari na wachambuzi nyinyi, sometimes mnatubeza sana, mnasema wale hawana kazi, kila siku wanashinda Jangwani tu pale. Hivyo vitu sisi tunakutana navyo, lakini mimi tunachukulia ni vitu vya kawaida kwa sababu sisi tumeanza kupenda Yanga. Ushanielewa? Kabla ya kila kitu. Kwa hiyo mimi hata mimi siku ya vikinipandaga. Ushanielewa? Sasa hivi tunaona sipo sana uwanjani, lakini siku kikinipandaga tu asubuhi tu niko Jangwani mpaka jua linazama niko Jangwani. Kwa hiyo ni vile ambavyo ndio maisha yangu ambayo nimechagua.
Ile clip ile ya unasema wachezaji wanatuzingua. Ile nitaiweka ile. Wachezaji wanatuzingua. Wanachezaje Hivi ilikuwa ni Yanga gani ile?
Unasikia? Ile ilikuwa Yanga na Al Hilal.
Yanga alikufa chuma mbili.
Yanga na Al Hilal tulitoa sare tukaenda kutolewa nyumbani kwao. Lakini mechi iliyofuata tukaenda kufanya maajabu na US Monastir kule. Na kumbukumbu zote ninazo.
Yanga alikuwa na wachezaji gani kipindi hicho?
Yanga alikuwa na wachezaji akina Aziz Ki, alikuwa na wachezaji akina Bernard akina Juma Shabani, Yannick Bangala, Litombo.
Juma Shabani, Yanga alienda finali ile.
Yanga finali shirikisho. Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia, unajua muda mwingine wachezaji sisi mashabiki ndo tunawadai. Ushanielewa? Kuna namna ambavyo sisi tunashindwa kuelewa falsafa ya mpira. Umeona kama Yanga jinsi ilivyo sasa hivi. Yanga mashabiki sisi ndo tunaiwadai wachezaji, sio viongozi. Tunashindwa kuelewa hapo. Kwa hiyo mchezaji jukumu lake ni kuzomewa na kushangiliwa. Yaani mchezaji ukimshangilia anavimba, lakini kuna wachezaji wengine ukimzomea ina motivation kwamba aendelee kupambana kwa kila anachokifanya ni sio. Na tuna muda mwingine tunawapa challenge labda wa kuwasema na kuwazomea kwa sababu tunajua uwezo wao. Ushanielewa? Mimi kipindi kile nilifanya ile interview ya kumsema Bernard Morrison na Aziz Ki kwa sababu tunajua uwezo wa Bernard Morrison. Morrison ni mchezaji mzuri. Ushanielewa? Aziz Ki ni mchezaji mzuri. Iweje anakuja kucheza chini ya kiwango kama vile? Ndio maana akasema kwamba umeona huyu Bernard Morrison kipindi yuko Simba alikuwa hachezi hivi, unajua zile. Na kweli unaona kabisa Morrison alikuwa anaingia kwenye 18 sijui kwenye 6 anafinya, unajua ile. Lakini amekuja kule akawa anacheza chini ya kiwango kabisa yani. Sasa mchezaji anachezaje hivi? Viongozi washatia mahela mengi kwa lengo target ni michuano ya kimataifa, alafu mtu anakuja kucheza utumbo kama vile nisiongee. Sisi ndio tunalipa, lazima niongee. Mimi lazima niongee. Wewe. Yaani kwenye engo ambayo ya kuongelea wachezaji, kuwasifia, sisi mashabiki ndio tunaongoza kuwasifia wachezaji. Tunaongoza sana.
Zingua.
Na wakizingua nitakiwa tuwaseme kwa sababu wale wapo kazini. Umeona? Ndio maana nasemaje viongozi sasa hivi hawana cha kuwadai wachezaji. Kwa sababu gani? Viongozi sisi tuliwaomba wachezaji wazuri wametuletea. Ameitwa mtu kama Kangwanda. Ushaelewa? Anaupiga mwingi. Tumeletwa yule Shetule anaupiga mwingi. Una mtu kama yule Shalulile anaupiga mwingi. Kwa hiyo mwisho wa siku wachezaji wakicheza chini wa kiwango, sisi hatuwezi kwenda kuwataki viongozi, lazima tuwaseme wao.
Ushanielewa? Kwa sababu uwezo wa Shalulile sisi tunaujua. Ushanielewa? Kwa hiyo kwa nini sasa tuende kwanza kumlalamikia engineer sijui? Sisi tunadili na wachezaji. Akicheza chini ya kiwango lazima tumseme, kwa sababu ile ndio kazi yake, ule ndio ugali wake. Lazima afanye vizuri ili mradi azidi kuonekana kimataifa, kwa sababu pale Yanga sasa hivi ni daraja. Ukifanya vizuri Yanga ni daraja lile unapita tu. Yuko wapi leo nani yule? Allan Okello Starboy. Amecheza nusu msimu tu, yani ametoka kipindi ambacho sisi tunamhitaji. Kwa hiyo akifanya vibaya mchezaji lazima tumseme ili aendelee kufanya vizuri.
Sawa. Bwana Ali, ilikuwaje ndugu yangu kwanza mpaka ukabadilisha jina baada ya ALLY YANGA ukajiita Ali Aluminium?
Maisha ndugu yangu.
Sababu hapa uliko umeweka ALLY YANGA. Ndio tukawa tunakujua wewe. ALLY YANGA. Namba za simu zimekuja umebadilisha umeweka Ali Aluminium. Maisha kaka. Yanga hii itakutoa roho.
Maisha ndo tunarudi pale pale. Mimi sijapata connection Yanga ya kusema kwamba niendelee kuwa busy kila siku huko. Sijapata hiyo connection.
Connection ya kwa maana
Japo target yangu haikuwa labda kupata connection, kwa sababu mtu hapa utakuja kumbe mtu alikuwa anafanya vile kwa sababu ya kitu fulani. Hapana, unajua sometime Yanga ina watu wengi sana. Ushanielewa? Ina mashabiki wengi, ina viongozi wengi, ina watu wengi wenye pesa, wasiokuwa na pesa, wenye makampuni, wasiokuwa na makampuni. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nilikuwa niko busy sana na Yanga. Yaani wewe mwenyewe unajua, asubuhi tulikuwa unanipigia simu, uko wapi njoo tuue. Unakuja Tandika asubuhi asubuhi hata tuja kunywa chai kuiongelea Yanga.
Tunaua Ukienda klabuni pale nakukuta.
Sijui umeelewa? Ukienda kuja klabuni, sijanywa kahawa niko pale na unapiga umbea. Kwa hiyo mimi sasa hivi na ofisi yangu.
Maisha yale ofisi yako.
Kwa hiyo maisha yale ya kuamka asubuhi kwenda klabuni sasa hivi nimepunguza. Kwa sababu gani? Sijui niseme nilikuwa nakula muda mwingi sana. Alafu nilikuwa bado sifaidiki na kitu chochote kusema ukweli.
Familia wanakushika shati.
Kwa sababu ukionekana kwenye mpira, ukionekana kwenye TV kama vile, alafu nyumbani umetoka apecha lolo kidogo, yani mpaka nyumbani kwenyewe unaanza kushangaa. Sasa inakuwaje? Kumbe ujue mpira ni kilevi. Ushaelewa? Sababu unaweza ukatoka mimi yani ya, mfano mechi Yanga sanacheza tarehe 27 si 28. Naweza nikatoka hapa mimi sina kiingilio, lakini nikaenda pale nikaingia na mechi nikaitazama fresh. Ila mpira ni kilevi. Tuna marafiki ambao wametuzunguka wengi wanapenda mpira. Kwa hiyo tukienda pale mimi nikisema bwana mimi sina kiingilio, mimi napata naingia na maisha yanaenda.
Ndio.
Lakini sasa yale maisha nyumbani mimi hawafaidiki na kitu chochote.
Wanateseka.
Kwa hiyo mimi nakuwa kama yani kama mshumaa ni sasa.
Unaumiza.
Yani nakuwa yani wengine wanafaidika, mimi nateketea.
Unawamulikia wengine. Teketea.
Na kweli bwana mimi nafika nyumbani bia kipande sina, lakini tayari nafsi yangu tayari nishasuzika, nimeona Yanga amempiga mtu chuma tano nini, nashangilia, ila moyoni sasa, moyoni mwangu sasa najua kabisa leo nyumbani nalala njaa.
Moyoni mwangu. Naona amini kabisa kwamba haukuwa peke yako. Wale Yanga wa aina hiyo wako wengi.
Wewe wako wengi.
Mpaka leo.
So Yanga tu, hata Simba. Mpira kilevi.
Kelele nyingi. Nyumbani shida.
Mpira kilevi ndugu yangu.
Kwa ndugu yako ukimpigia simu bwana, wa bwana baba mdogo, mjomba, wa nibuni lazima kiasi kadhaa. Huku kila siku kwenye mipira, huku kila siku kwenye mipira.
Hapa naweza nikampigia ndugu yangu yoyote nikamwambia bwana mimi sina, nataka nije kwenye mechi kesho kutwa. Shaelewa? Sina kiingilio. Sina kiingilio, nimpigie nani? Nimpigie nani ambaye wewe unamjua? Yaani wewe ambaye unamjua kwamba huyu shabiki wa Yanga kindakindaki. Naweza nikampigia simu hapa nikamwomba kiingilio, nani ambaye unamjua wewe? Maana usije ukasema kwamba nimempanga mtu. Chagua wewe mwenyewe.
Pigie unayemuona. Mmoja nikimtaja hapa sidhani kama anaweza akatoa ushirikiano.
Nani?
Godi.
Godi sasa anatoa. Godi Yanga.
Godi.
Huyu hapa, ngoja. Si Godi Yanga nataka nimpigie? Labda asiwe online huyu hapa huyu. Godi Yanga, Godi Yanga, Godi Yanga. Hii hapa simu inaita.
Unaweka challenge za unatoboa.
Hii hapa inaita, basi pokee. Huyu hapa Godi Yanga.
Kamweka Shalulile. Kamweka Shalulile, kamweka na Aziz Ki kwenye profile.
Balaa hili.
Bala.
Hili balaa ukoma huu au kuache salama. Azizi Stefan. Alafu kuna Shalulile. Huu ukoma huu. Wewe ngoja utaona. Sema ukoti. Atakuwa amelala, namjua huyu, namjua.
Achana, kala asubuhi.
Amelala sasa hivi. Yule sana lala asubuhi.
Bwana, unasema kwamba Simba na itakuwa
Kwa hiyo vitu vipo, yani hivyo vitu vipo, wapo watu tunaenda mauwanjani hatuna mia kipande kwa sababu mpira ni kilevi, wapo mpaka kesho na hatuishi na hawawezi kuisha. Wapo.
Wapo.
Maisha magumu.
Wasema siwezi kutaja. Wasema sasa hivi ushapatia, mimi sijapatia bado. Mimi niko na aso, ndugu yangu umekuja kunipa hai hapa, najua tutaondoka mjini vilivyo na simu zitaita. Sio kwamba nimeyapatia na sio kwamba kila ninavyoenda uwanjani, sio kwamba nina hela, sina hela. Ndio kama hivi tunaunga unga maisha yanaenda. Lakini sasa hivi nimeamua kufocus na biashara zangu kama hivi unavyoona hapa.
Tuambie, unaona hapa tunaona Ali Aluminium. Mnatengeneza madirisha, milango, frame, partition. Hebu elezea kidogo.
Bwana, mimi ni fundi aluminium. Kama ulivyoona hapa bango kubwa, ni fundi aluminium. Tunatengeneza madirisha ya aluminium. Tunafunga alukobondi, tunapiga frameless, tunaweka partition za maofisini, yani kila kitu ambacho kinahusiana na aluminium and glass sisi tunahusika nazo. Tuko hapa Madale mwisho, kona njia kwenda Mbopo, ukifika hapa kama kawaida wapo ambao wananifahamu, pia na namba zangu za simu pia nitatoa hapo chini. Lengo kusapoti na kuendelea na maisha yetu ya kawaida. Yani tunaomba support zenu, mtu support kwa sababu hatuwezi sisi kuombaomba bwana. Tunajua hatuwezi. Mbona kama unapataka kuombaomba wewe? Mpaka mic umeichukua kwa nini? Kuomba unajua kila mtu anaomba, ila inategemea anaomba nani. Naweza kawa nikakuomba wewe ukawa hauna, lakini tunamuomba ambaye anacho. Tunamuomba Mwenyezi Mungu na matumaini yetu sisi kwa Mungu kwa sababu yeye ndo anatoa riziki. Na ndio maana tunamuomba kila itwayo leo, ukiamka salama lazima muombe Mungu, hata kama ukiwa umekosa, omba sana Mungu, tutapata tu inshallah.
Bado yangu umetisha. Umetisha tumekisahau kweli?
Yeah?
Au tuzungumzie Yanga sasa hivi?
Yanga?
Tupige Yanga sasa hivi.
Yanga sasa hivi. Yanga sasa hivi ngoma.